Ngoja niseme kitu kimoja hapo kuweza kuongezea point ya muhimu.
Amen.
Ukipatwa au kama ulipatwa na haya ambayo Pastor Nnunu ameyaeleza, na usipate msaada wa kuombewa,
Yes.
kufuta yaliyojiambatanisha na wewe ulipopatwa na kitu hicho,
Yes.
binti kulala na ndugu wa karibu wa damu, idha kwa kulazimishwa au kwa hiari.
Mm.
Usipopata mtumishi mwenye, unasema renki, mwenye nafasi ya juu, kuvunja, kuondoa roho zilizojiambatanisha na wewe ulipopatwa na kile.
Mm-hmm.
Ziko roho kazi yake ni kusubiri ufanye kitu au ufanyiwe kitu ili zijiambatanishe.
Yes. Yes.
Kuna asili zingine za mateso kwenye mahusiano zinatokana na roho zilizojiambatanisha na sisi tulipopatwa au tulipofanya jambo fulani ambalo lilimpa shetani access, ruhusa.
Ndio.
Hakuna watu wa Mungu, dunia imejaa mapepo ya idara mbalimbali yanafanya kazi very, very, very effectively and very, very serious.
Mm. Mm. Mm.
Yani tukijifunza amri au the command inayofanya kazi kwenye jeshi la mapepo, ndio utajua wao hawachezi.
Hawachezi.
Kwa hiyo pepo likiwa busy, limepewa assignment, limepewa kazi ya kukufuatilia, halichezi, kwa sababu kila likifanya uzembe linateswa. Sijui kama unajua hivyo. Kwa hiyo haya anayosema Pastor Nnunu kama kwa hiyo nataka kusema hivi, ukioa au ukiolewa na aliyepita katika hili, ni muhimu sana ahakikishe alishalifanyia kazi.
Mm-hmm. Na anaweza asijue, kwa sababu hivi watu wa Mungu ni vitu vimejificha sana, ni vitu vimejificha.
Vimejificha sana.
Na mimi kiukweli kweli ni hivi, siwezi kuolewa na wewe nikakwambia majinga yote ya familia yangu, siwezi.
My God. Ni kweli kweli kabisa.
Ili nikwambie udharau familia yangu, yaani nitakuja nimeolewa na wewe alafu nikwambia unajua kule kwetu, siwezi kusema. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunakufa navyo kwenye moyo, kwa sababu na mume wako naye ana vitu asemi, naye anakufa navyo moyoni. Lakini mnapoendelea kuishi mnagundua mbona hapa kuna shida,
Jesus.
mbona hii shida haishagi. Sisi tunaishi nje ya nchi tuliyozaliwa. Kuna kitu nataka kusema. Sisi tunaishi nje ya nchi tuliyozaliwa. Kwa hiyo ninaposema asili ya mateso inayotokana na taifa lako, ninamjua ninachokiongelea. Kwa sababu watu wote tunaotoka kwenye taifa hili tukifika hapa tuna tabia zimefanana.
Jesus.
I'm telling you, mpaka tunakimbiana.
Jesus.
Kwa sababu lazima mtu amharibie mwenzie. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yetu tuna asili mandobohushka na mateso ya utaifa letu. Ukienda aya,
Tulia, tulia hapo hapo. Ukae. Sijui kuna watu mnatuelewa hapa. Ukimkuta Mtanzania mahali fulani, kama unajua roho zilizoko juu yetu wa Tanzania na haujakombolewa au Haujapambana hizo roho zisijishikamanishe na wewe, nakwambia utaona vitu vya ajabu. Moja ya vitu vinatusumbua sisi, nasema sisi ni kuto kusaidiana.
Kabisa.
Kuna miji unaweza ukaingia nje ya nchi ukakuta hakuna duka la Mtanzania.
Kwa sababu ukifungua lazima waliue.
He!
Haiwezekani. Ufungue hoteli, waipigie makofi, watakuja kuiua.
Ukilikuta hilo duka limesimama, ujue huyo mtu amefanya kazi kutangaza mengine.
Amefanya urafiki na mataifa mengine. Kwa hiyo wanaokuja kumsapoti kwenye hiyo kazi ni taifa lingine. Sasa nisiende deep kwa sababu hatutaki kuwauzi watu, hatutaki kuchukiwa, kwa sababu unaweza ukatengeneza uadui hapa. Wanaweza Watanzania wakaanza kutuchukia bila sababu, lakini kila mtu moyoni mwake anajua this is a problem, is a chronic. Jamani, ni tatizo, is a chronic problem. Kwa hiyo ni asili ya utaifa.
Yani
Biblia inasema katika Ezekieli 16:3, nisiende muda mrefu bila kuweka maandiko, isiwe tu tunaongea ongea, niweke na maandiko. Asili inayotokana na utaifa, Ezekieli 16 mstari wa 3.
Ezekieli 16,
Mstari wa 3.
Book of Ezekiel chapter
16 mstari wa 3.
16 verse 13.
Yes, verse 3.
Verse 3. Nasoma tena Ezekieli 16 mstari wa 3.
Ndiyo.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ana maana Mungu kusema hivyo, kukwambia asili yako ya kuzaliwa imetoka kwenye nchi gani au nani amekuzaa. Endelea pasta.
Mwamori alikuwa baba yako
Baba yako alikuwa kabila lingine. Endelea.
na mama yako alikuwa Mhiti.
Alikuwa kabila lingine. Mstari wa 4.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Kwa kawaida vitovu vinakatwa. Endelea.
Hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Mstari wa 5, tuishie hapo.
Hapana jicho lililokuhurumia
Hakuna aliyekuhurumia.
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Sio mchezo, watu wa Mungu.
Nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Twende kwenye hiyo ni utaifa, nikiwa na maana kama nchi imefanya uovu fulani, laana inaingia katika ile ardhi. Umesikia watu wa Mungu?
Ndio
Laana ikiingia katika ile ardhi, mimi na wewe tukawa tumezaliwia pale, kunakuwa na asili ya uovu ya huo udongo huo.
kweli.
Okay, Ezekieli 22:3 mpaka 4.
Ezekieli 22 kuanzia mstari wa
3 na 4.
Ezekieli 22 mstari wa 3 na wa 4. Nawe utasema, Bwana Mungu asema hivi, mji umwagao damu ndani yake, ili wakati wake upate kuja, mji ufanyao vinyago juu ya nafsi yake, ili ujitie unajisi.
Aha.
Umekuwa na hatia katika damu yako uliomwaga, nawe umekuwa na unajisi kwa vinyago vyako ulivyovifanya, nawe umezileta karibu siku zako, nawe umefika karibu na miaka yako. Basi kwa sababu ya hayo nimekufanya kuwa lawama kwa mataifa na kuwa dhihaka katika nchi zote.
Anaongelea kuhusu nchi, laana ya nchi, mateso au asili ya mwanadamu ya nchi fulani.
My God.
Kuna vitu vimefanyika hapo, kuna mambo yamefanyika kwenye hiyo nchi, kuna uonevu umefanyika.
My God.
Alafu Mungu anasema kwa sababu umeyafanya hivyo, nitakufanya kuwa hivi kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo kuna asili, tunapokuwa tunaomba asili za utaifa letu, tuanze kumwambia Mungu, help me, wash me and cleanse me, nisafishe, nisaidie, nitoe, vunja. Ndipo hapo ambapo kila taifa linahitaji kuwa na waombaji. Tena waombaji wa siri, sio waombaji ambao wanatangaza yetu tunaenda kuomba.
Yeah.
Waombaji wanaojua kama sisi kila muda fulani lazima tuende kujificha milimani, tuliombee taifa letu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, unaweza karibu sana.
Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki.
Nilisema haya maneno mwanzoni, niyarudie tena.
Ndio Pastor.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa maana nyingine ni asili ya Mungu mtu asiwe peke yake. The moment unasema mtu asiwe peke yake, umejenga nini? Mahusiano. Kwa mahusiano Mungu alianzisha. Ndani ya mahusiano mambo mengi yanafanyika, mazuri na mabaya. Lakini lengo la mahusiano aliyoyaanzisha Mungu ni kwa ajili ya mambo mazuri na kusudi la Mungu. Mahusiano yanalazimika kuwa na kusudi la Mungu. Shetani alipoona kwamba kumbe mahusiano yanaweza yakafanya mambo makubwa, na yeye akaingia kutengeneza mahusiano ambayo yatafanikisha mambo yake. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya shetani mpaka leo, mahusiano ambayo yana Mungu na yana kusudi la Mungu,
Lazima aingie.
anaingia kuvuruga. Anatafuta ni nani anayeweza akamtumia kuvuruga.
Kuleta uadui.
Jamani, jamani, ndio shida tuko nayo mpaka leo. Kanisa linakuwaga na mahusiano ya kikanisa, familia ina mahusiano ya kifamilia, kazini kuna mahusiano ya kikazi. Lakini haya mahusiano nimeyataja, shetani huwa anatafutaga kamlango kuchafua tu hewa. Unakuwa wewe na mke wako mnakuwa na mahusiano na labda couples wengine, ndoa nyingine, mnaenda vizuri. Shetani anakuja kwenye mahusiano hayo, anatafuta namna gani ayavuruge. Haujakaa sawa, huyu anataka alale na yule, huyu anaanza kuwa na wivu na yule. Ukija kuchimbua, nisikilize vizuri, ukija kuchimbua unaweza ukakuta kuna asili nyuma ya hawa watu ambayo hukuijua, na wengi wetu hatufuatiliagi kujua asili ya mtu, na kama amefanyia kazi kuua asili yoyote ambayo ni ya kishetani. Asili ya kitu bwana, huwezi Woo!
Kuiua kwa sababu asili ya mateso yetu ni roho.
My God.
Unajua kila taifa hapa duniani linawakilishwa Na alama ya mnyama fulani. Nafikiri Mwalimu Jane yuko hapo, mamangu. Wewe ni msomaji wa neno la Mungu. Unaona hata Danieli, Mungu alipokuwa anaongea naye kuhusu siku za mwisho, alikuwa anaongea kwamba kulikuwa kuna wanyama, kutakuwa na mnyama, kutakuwa na mnyama.
Ndio.
Tunajua kama kutakuwa na alama.